How he put it, it was so nice. Mpaka ulishindwa kumhukumu. And Malik can say, and I see, kujeni hapa, tuseme dakika moja moja, kujeni Malik and Nebnas and all those guys. Kiani, please come. Just say a word, 30 seconds. So there's so much to remember. Everyone, just sit closer. Yeah. So we started TV, we started show clubs. When we started, these people are not saying that when we started with Fred, Tajmo, all these clubs that these guys have mentioned, we used to be paid by food. Larry, na kizungu yako, we used to be paid by food. Larry was the only person who was wearing a suit. Kwa hiyo show yetu naenda alikuwa anaongea kizungu. Then Eric kwa hizo show zote either anataka ama hataki alikuwa na perform, alikuwa ananiambia uko kwa poster, wewe kama utakuja sawa, kama hautakuja no, but mimi niko tu sawa. Mama wewe ukikuja sawa pitia tu. So there's so much memories that we have together, and I'm here to celebrate a brother, and I pray that a lot has happened to our industry, and I pray that let's not forget where we started. Just to start kuongea sana. When we were doing shows in club, tulikuwa tunahitaji kutesa meza yetu ikae poa, because ilikuwa inajaa bia. Watu kama hao ndio walikuwa tubea Jameson moja tunailamba the whole day because this is showbiz. You have to look good. And thank you so much for your contribution. Akudenye kuja nasema machache alafu ruhusu pastor. This is what I want to say, Eric and all wasanii. Things have gone so fast. Let us not forget where we started. Let us not forget how we used to come together as wasanii. When Fred was called to Churchill Show, a lot of us, and we went to National Theatre to create the rhymes together with Fred, because he had got an opportunity and we were happy. Wasanii siku hizi hatufurahiani. Let's not forget where we came from. Let's not forget to celebrate each other. This is a good example that if someone succeeds, if an artist succeeds, you succeed. If an artist is mourning, we all mourn. We are here because we are mourning one of us. From here, let us be together. Let us not fight each other. The cake is so big. The cake is so big for all of us. Fred is a good example of sharing the cake. He called you whether you wanted to go in his show or not, whether you are funny or not. Tumbili said here, we rejected him. Tumbili. Kuja hapa Tumbili. Tumbili was not funny. He started as a comedian. He was not funny.
Funny.
He was not funny until
I was funny. You guys rejected me. I was funny. But I've always been funny. I was funny. I was funny. I was funny.
Tumbili was not funny to us, but he was funny.
I was. Lakini okay, let me just clarify this. Jokes zangu za akili.
Yeah. Tumbili alikuwa anahitaji tu mafuta. Tumbili alikuwa amehitaji tu mafuta kidogo na nyota ya Fred tukamuona. Alija na kuja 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 jamaa. These are the people we started. Bashka kuja.
Bashir. Bashka the model.
So this is my message. And I know hata Fred alitaka hivyo. That's why Fred alikuwa anakuweka kwa poster, unakuta poster iko na wasanii 15, watatu ndio wameenda. Because he wanted us to be together. So wasanii kutoka hapa tukue together, tutembeleane, tujuliane hali. Sawa sawa. You will ask us to start here, just say something or two. And once again, I don't know. And I want to say, we are talking with Eric. We share a lot together. We are orphans. Things hit us differently. But if you notice, Eric has said a lot about his brother when he stood here. He has said a lot about his brother when he stood here. So we condole. Sitaki niongee sana. Tuanza na Sheikh.
Good morning. Assalamu alaikum. Ni ngumu, yani mpaka sasa hivi it has not come in terms ya kwamba tumepoteza Fred. Fred was a brother, a friend. Tumefanya naye kazi sana. Ni mtu ambayo hakuna mtu yoyote angekasirika naye siku zote. Hauwezi kasirika na Fred unless wewe kuna tatizo. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu wa karibu ambaye pia amenituma kusema nilete rambirambi, former Mombasa Governor Joho.
Morning akasema pelekee familia na marafiki rambirambi. Alikuwa ni mtu ambaye ako na roho very special and tujapoteza msanii peke yake, tumepoteza nguzo ya sanaa Kenya. Fred amefanya watu wengi sana hapa sasa hivi wanaendesha maprado, ma V8, Mercedes and all that. We don't take that for granted. Kwa familia na marafiki, Eric, pole sana, tuko pamoja mpaka mwisho, na Mungu awazidi kuwapatia roho ya kuwa ngangari kabisa. That's all.
Praise God. Babake Yesu.
Back Yesu.
Sawa. So mi Fred tulipatana na yeye Tribeca kwa zile enzi, na hiyo wakati hatukuwa tunaruhusiwa kuingia kwa club under whatever circumstance, sababu hatukuwa na pesa. Ile kitu yenye ilikuwa inafurahisha, kama umekuja kwa show ya Freddy na useme mimi ni msanii na akuja aseme huyu ni msanii, ungenunua coke zako mbili hapo unyonye mpaka wakati show itaisha, wakati gari zitarudi kwa barabara, urudi mtaa. Number two, if you really wanted to aspire to be an MC, lazima ungeona Fred akiifanya, lazima ungeona vile kuna hata tulikuwa tuna imitate hiyo voice yake, kuna vile Fred.
Fred, I think in the industry, Fred was one of the realest artists or comedians that we had. He was real. He gave opportunities to everybody. Not just opportunities, he paid for them. Personally, when I was being rejected in the industry, Fred gave me opportunities and he paid for them. I met Fred in late 2012. He showed me how to